Huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Tangu 2010.
Parefu. Hii ni wiki ya pili. Hebu nipe tofauti ya wiki ya miaka yote hiyo ambayo umeishi na hiyo changamoto, halafu nipe wiki mbili tofauti ya siku miaka hiyo tokea 2010 na wiki mbili za T.R.Msigwa. Hebu nipe maelezo kidogo.
Yaani niseme tangia nimeanza kunywa dawa, yaani kabla sijaanza hizi dawa, kuna yaani unaweza yaani kifua unakutana kwa saa nyingine, yaani au nioge maji ya baridi lazima nikohoe sana, lakini tangia nimeanza kunywa dawa
Dawa zipi wakati unakunywa ulikuwa unakohoa?
hii
Dawa zipi umekunywa kukohoa kikawa hakipo?
yaani nilikuwa nakunywa zile dawa za hospitali, nilikuwa nikinani hivi nakohoa, yaani naweza nikaoga mi maji ya baridi nilikuwa siogi, yaani iwe jua iwe nini lazima niyapashe. Lakini tangia nimeanza kunywa dawa inaingia naoga maji ya kawaida, na ile kikohozi, yani kama nikiweka ubavu hivi nianze kulala hivi, unakuta nakohoa nakohoa, lakini tangia nimeanza kunywa dawa sijakohoa, yaani nalala usingizi mpaka asubuhi.
Ukitizama miaka hiyo zaidi ya 10 na wiki mbili, chenye ubora kwako ni kipi?
Yaani mimi na saizi naona afadhali, yani nilivyoanza tiba huko, maana yale mateso nilikuwa yani naweza nikalala hivi au naamka usiku kwenye saa 9, saa 9, saa 10 nakohoa nakohoa, yaani kama saa nyingine kuna kitu kimenipanda. Lakini saizi hamna, naweza nikalala mpaka asubuhi kama sijapata hiyo issue. Na maji ya baridi naoga, naenda kuoga, na saizi nimeoga.
Na sasa hivi umeoga.
Yaani mimi nilikuwa yaani hata kama hivi ukute labda imenigusa mvua kwangu ni shida, au yaani hapo lazima nitaumwa na mafua, nitafanya nini, lakini sasa hivi aka mafua sijapata na sijakohoa tena.
Mafua hujapata na kikohoo kimekwenda zake. Lakini wakubwa wale mnapo hiyo hali inapokuwa inakutokea ya huwezi kuoga maji ya baridi, unakohoa, usingizi tabu na changamoto zingine, hivi ulikuwa unajaribu kuwaomba wakupe ufumbuzi wa kuondoa hayo matatizo, walikuwa wanakupa ushirikiano wa kutosha kuondoa hiyo changamoto?
Yaani ukienda kule sana sana tukuandikia dawa, kunywa hizi dawa hizi zitakusaidia. Sasa ukinywa pale dawa ina maana labda kwa siku ngapi tu dawa zikiisha.
Unataka kuniambia msaada unaopata haukupi tija ya kutosha, ni kama vile unapunguza makali.
Yaani mi naweza nikakaa hivi hivi kama hivi feni, yaani mi feni nilikuwa situmii, yaani kama nikikaa hivi unakuta mpaka napiga na chai, lakini sasa hivi kama hivi feni na hivi aka na mimi mpaka kuja kugundua hivi, kwa sababu marehemu mume wangu alivyofariki, wakati yuko Muhimbili walisema kwamba wanasema uti wa mgongo, lakini baada ya kunanii nikawa nawauliza wale ndugu wale ambao kulikuwa na kaka yake ambaye alikuwa naye Odini, akasema wanasema tu uti wa mgongo, lakini baada wakati tuko kwenye msiba watu wakasema amekufa na HIV na nini na nini, yaani walikuwa wanaongea. Sasa unajua mimi nikajua ni kawaida maneno kwa binadamu, maana mtu anaweza kaumwa ikawa ni kawaida. Basi mimi nikaa Sasa kuna siku mimi nikaanza kuumwa. Nikaanza kwenda kuumwa, nikaenda hospitali. Kwenda hospitali wananiandikia, mbona mimi nakohoa? Alafu nakuta mimi napungua, akaniandikia dawa, nimeenda Temeke, wakanipa dawa. Nikamaliza dozi ile. Nikakaa kama miezi mitatu.
Mitatu.
Nilikuja nikaumwa homa, kikohozi.
Hello. Nzuri, hali yako?